Ndugu mtazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Frateli Justin Dominic Ndikumana wa Jimbo Katoliki la Mpanda, mwanafunzi wa mwaka wa tatu teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2021, Ijumaa ya juma la pili la mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka waraka kwa Waebrania sura ya 8 aya ya 6 hadi ya 13, na somo la pili linatoka Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 3 aya ya 13 hadi ya 19. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu alipanda mlimani, akawaita aliotaka mwenyewe, wakamwendea. Akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba watume kuhubiri, tena wawe na amri ya kutoa pepo. Akawaweka wale tenashara, na Simoni akampa jina la Petro, na Yakobo mwana wa Zebedayo, na Yohane nduguye Yakobo akawapa jina la Boanerge, maana yake wana wa ngurumo, na Andrea na Filipo, na Bartolomayo na Matayo, na Tomaso na Yakobo Alfayo na Tadayo, na Simoni Mkananayo, na Yuda Iskariote ndiye aliyemsaliti. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, neno la Mungu siku ya leo linatuongoza tutafakari kuhusu wito. Wito wetu ni upi? Lengo la kuumbwa kwetu ni lipi? Kila kiumbe kina sababu ya kuumbwa kwake. Hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Masomo ya leo, waraka kwa Waebrania na Injili ya Marko tuliyoisikia hivi punde, yanatualika tutafakari juu ya wito wetu hapa duniani kama watoto wapendwa wa Mungu. Mungu ndiye asili yetu na ndiye asili ya miito yote. Katika utimilifu wa wakati, Mungu Baba alimtuma mwanaye wa pekee ulimwenguni ili apate kumkomboa mwanadamu kutoka utumwa wa dhambi na mauti, utumwa uliosababishwa na anguko la wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 24. Somo letu la kwanza kutoka waraka kwa Waebrania linatudhihirishia ukweli kwamba ujio wa Kristo duniani ni chanzo cha wokovu wetu, chemchemi ya ulimwengu mpya, na amekuwa kuhani mkuu aliyekuja kukamilisha yale yaliyonenwa na kusubiriwa katika Agano la Kale. Mara baada ya Kristo kutumwa na Mungu Baba, naye anawatuma mitume ili kuendeleza kazi yake ya kuujenga ufalme wa Mungu ulimwenguni. Katika Injili tuliyoisikia hivi punde, tumemsikia Kristo Yesu alipanda mlimani, kisha akawachagua wale aliowataka, akawaita na kuwafanya kuwa mitume wake. Mwinjili Luka sura ya 6 aya 12 hadi ya 16 anatuonyesha wazi kwamba Kristo alikesha usiku kucha akiomba kabla ya kuwachagua mitume wake. Hapa anaendelea kutukumbusha kuwa katika utume wake aliokabidhiwa na Baba yake, daima Yesu aliyatafuta mapenzi yake yeye aliyemtuma. Hivyo alimwomba Mungu Baba amuongoze katika kufanya chaguo sahihi la mitume wake. Kutoka kundi dogo hili la mitume, kanisa na Injili vimeendelea kuzaa matunda na kuenea sehemu nyingi hapa ulimwenguni. Nasi sote tukiwa familia pendwa ya taifa la Mungu, tunaalikwa kuifanya Injili ya Kristo iendelee kuenea katika maisha ya watu kwa kuziishi vema ahadi za ubatizo wetu, yaani kumkataa shetani na fahari zake zote. Imani yetu kwa Mungu yatupasa kuidhihirisha kwa matendo yetu mema, tukitii mwaliko wa Kristo mwenyewe wa kuwa chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 13 hadi ya 16. Mpendwa mtazamaji, kuumbwa kwetu si kwa ajili ya kujaza nafasi iliyo wazi katika kundi la kufikirika, bali uwepo wetu ni zawadi kutoka kwa Mungu aliye asili ya vitu vyote.
Mwenyezi Mungu kupitia kinywa cha Nabii Yeremia anathibitisha hili anapotuambia, kabla sijakuumba nalikujua, kabla hujatoka tumboni mwa mama yako nalikutakasa, na nimekuweka uwe nabii kwa mataifa. Rejea Yeremia sura ya 1 aya ya 5. Tujifunze nini basi? Kila mmoja wetu ameitwa kwa wito maalum. Uwepo wa kila mmoja wetu ni zawadi ya uwepo wa Mungu kwa watu wake. Kushindwa kuishi lengo la kuumbwa kwetu ni kumkosea Mwenyezi Mungu, ni kuwakosea haki wenzetu ambao uwepo wetu kati yao ungekuwa zawadi kwao. Pia ni kujikosea haki wenyewe, kwani furaha yetu ya kweli ipo katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Kama Mtakatifu Agustino anavyotuambia, nimeumbwa kwa ajili yako na roho yangu haitatulia popote pale mpaka ifike kwako. Hivyo anatukumbusha kuwa furaha ya kweli inapatikana katika kuishi katika uhusiano mwema na Mungu aliye muumba wetu. Na tufanye nini sasa? Kristo analojibu. Katika utume wa Kristo ulimwenguni, daima aliyatafuta mapenzi ya Baba. Mitume walikaa na Yesu ili wapate kujua lengo la wito wao. Nasi tunaalikwa kufanya jitihada za kuwa karibu na Kristo daima kwa kuliishi neno la Mungu na kupokea sakramenti mbalimbali ili tupate kujua lengo la uwepo wetu hapa duniani. Kama vile alivyowachagua wachache kati ya wengi apate kuwafanya mitume kadiri ya kupenda kwake, vivyo hivyo nasi tunao wajibu wa kutumia vema fursa ya uwepo wetu duniani, tukikumbushwa na maneno ya Mtakatifu Yohani Henry Newman aliyewahi kusema, kila mmoja wetu anao utume wa pekee wa kutekeleza ambao hakuna mwingine anayeweza kutekeleza. Hivyo basi, kila mmoja wetu katika kila hali ya kimaisha aliyonayo, iwe katika maisha ya uklelo, utawa, ndoa, hali ya kazi na kadhalika, tunaalikwa kufanya ulimwengu kuwa mahali bora kwa maisha ya wote, daima tukijiuliza swali ambalo Mtakatifu Bernardo alijiuliza mara kwa mara, kwa nini niko hapa? Tuombe neema ya Mungu tupate kuyajua mapenzi yake na itusaidie tupate kuyaishi vema. Tumsifu Yesu Kristo.